Mauritius wao, I'm sorry, ile ilikuwa ni ya Mauritius 15,000. Seychelles wanapata 11,164. Mauritius population yao ni sasa na sisi about 1.3 million. Seychelles kama nilivyosema population yao ni 90,024, wana kipato cha 11,164. Sasa haya mambo tukisema kwamba yanawezekana Zanzibar kwa Hong Kong, mtu anasema itawezekana vipi kwa Hong Kong? Hong Kong ni dhana, kuwa Dubai ni dhana. Zanzibar tunapata mapinduzi au tunakuwa na uhuru mwaka 64, Wazanzibari wanakimbia kwenda Dubai. Dubai wanatembea na kandili njiani, hakuna street lights. Nakubaliana na wanaosema wengine kwamba yako baadhi ya mambo ni kukosa vision kwa viongozi wetu. Si wa kuwa hapa sisi leo by any stretch of mind or imagination, no way, si wa kuwa hapa leo. Lakini tusikatae Waziri Mohamed Aboud, Waziri Mwinyihaji, unainuka unasema yani kila kitu kiko sawa tu ndani ya muungano, tunapata hakuna kinachokuzuia katika muungano. Si fair kwako, si fair kwa wapiga kura wako, si fair kwa nchi yako. Unapata fursa ya kupata uwezo wa kufanya unalotaka wewe zaidi ya hivi sasa, unasema unaikataa. Mimi nitakufahamu vipi Mzanzibari mwenzangu? Mimi sielewi. Lakini katika principles mbili kwenye mambo ya muungano ningependa tuzijue. Moja inaitwa principle of solidarity, nyingine principle of subsidiarity. Siku zote mkiwa mna makubaliano na watu wawili, lazima muoneane huruma, na mmoja lazima atachangia zaidi, ndio kawaida. Haiwezekani wewe una rafiki yako, wewe una pata mshahara 40,000, 500,000, mwenzako anapata 10,000 au 100,000, mnakwenda pahala kila siku unataka yeye alipe sawa sawa na wewe, urafiki utavunjika tu. Kuna wakati nilikuwa na rafiki wangu Mjerumani mmoja, na mimi nataka nijioneshe, siku hizo kwanza naanza kazi hapa taasisi, nataka nijioneshe na mimi napata mshahara. Kenda pale niambia nitalipa mie. Mwisho akaniambia utalipa siku ngapi? Tukubaliane urafiki wetu mimi na wewe lazima una difference ya kipato. Ukishalipa siku 5, si utabaki na haya kwa muda wa siku 25 tena zilizobakia. Tukaenda pale mkitia mimi unajibabaisha, unajigeuza hivi na hivi, huna tena cha kulipa. Hii ndo maisha na ndo popote kwenye muungano. Lakini la pili ni watu kusapotiana. Sasa wenzetu lazima tukubaliane haya mambo haya ambayo tunakwenda. Lakini chengine ambacho ningetaka tuyazungumze hapa ni kuhusu takwimu. Takwimu zimezungumzwa sana kwamba takwimu hazitoshi, sio watu wote waliozungumza kutaka muungano wa serikali tatu. Lakini mimi nasema tume haijawahi kusema Watanzania wote 60,000, 60% wametaka muungano. Wala tume haijasema ni takwimu tu ndizo zilizotufanya tuamue tuwe na serikali tatu. Tume inasema hivi, ilikuwa ni freehold, I mean free, kila mtu alitakiwa aseme anachokitaka kuhusiana na mambo ya muungano. Na ndio maana tume baadaye ikaja na maeneo 47 baada ya watu kuzungumza. Sisi tulisema tusiwachagulie watu cha kuzungumza. Inawezekana swala wewe ukaliona si muhimu, mwenyewe akaliona muhimu. Na ndio maana si wote waliozungumzia kero ya muungano, kwa sababu mwingine muhimu kwake ni kitu chingine, lakini haina maana kwamba muungano haumkeri. Huwa natoa mfano rahisi tu. Tumekuja hapa tuzungumze habari ya kuimarisha Uislamu.
Tuseme subject. Wamo watu humu watazungumzia kuhusu kivazi mpaka tangu unafurahi mpaka unakereka. Wamo watu watazungumzia kuhusu tabia humu mpaka utasema hey, jamani tushaelewa tena. Wamo watu watazungumzia kuhusu mahusiano, wamo watu, kwa sababu umesema wazi, kila mmoja anataka ukizungumza. Sasa katika hali hiyo huwezi kupata watu wote wazungumze kile kitu kimoja, kwa sababu kila mtu na fikra zake anachokitaka. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba kulikuwa kuna option ya kufanya fomu. Tume ikafanya fomu, kama mnakumbuka mzunguko wa kwanza. Hapa tupo kama watu 250 sasa hivi. Kwenye kikao hichi tunapata fomu 300. Sorry, fomu 3000. Si takwimu zitakuwa biased hivyo? Chengine ni kwamba hakuna alokuja na option mpaka hivi leo ya kutuambia takwimu hizi sio representative. Representative statistics mngekuja na watu kadhaa au idadi kadhaa au maeneo kadhaa. Mtu anasema kwa nini wakazungumza watu wengi au kwa nini wakazungumza watu kidogo? Tume haikuwa na control. Watu wengine wanasema wengine, kwa nini mikoa mingine yenye watu wengi msihoji watu wengi? Je, wenye wengi ndio wenye hoja? Watu wanasema kwa nini mkahoji watoto 5%? Ilikuwa tuhoji asilimia ngapi watoto? Kama 5% ni biased, ilikuwa tuhoji ngapi? Lakini je, wengine wanasema kwa nini wamehojiwa watoto wamepewa fursa? Je, wale si raia? Je, katika sheria ya mabadiliko ya katiba watoto walikatazwa wasitoe maoni? Je, katika mabaraza ya katiba watoto ambao hawakuruhusiwa, je, watoto waliingia? Kwa sababu katika mabaraza ya katiba imetajwa kabisa Watanzania wenye umri wa zaidi ya miaka 18. Je, kuna mtoto aliingia akaharibu sampling? Kuna waziri mmoja nilimwandikia message, alizungumza, alisema kwamba yeye anashangaa kwa nini Unguja mjini inaishi nusu ya Wazanzibari wakawa watu kidogo. Mmoja akasema kwa nini jiji la Dar es Salaam ambalo linaishi watu wengi wakawa watu kidogo. Kwanza akasahau kwamba Dar es Salaam waliongezewa mikutano kuliko watu wengine kwa upendeleo kwamba wao ni wengi. Lakini kasahau kwamba Dar es Salaam ni jiji, jiji watu hawana nafasi, kila mmoja ana harakati zake. Watu wengi hawajui tumekwenda sehemu, ukitoa Zanzibar inabidi urudi tena mtaani kijijini kuwatangazia watu waje kwenye mkutano. Unguja kile tulipokwenda watu washakaa tayari kote. Lakini anayesema kama Unguja mjini kidogo anasahau kama Unguja mjini hakuna pahala ambapo hapakuwa na ugomvi. Hakuna pahala ambapo hatukupoteza dakika 10 20 kusuluhisha matatizo tu. Huyu kakaa hivi. Sasa imagine dakika 20 ya majimbo ya shehia zote umepoteza dakika ngapi? Umewakosa watu wangapi wa kuzungumza? Anayesema Unguja mjini kidogo ajiulize, je, kwa Mheshimiwa Salmin Amour, kwa Mheshimiwa Salmin Awadhi tulifanya mkutano? Si viti viliondolewa? Si hema lilivunjwa? Je, kwa Biti Amran tulifanya mkutano? Si viti viliondolewa? Si viti vilivunjwa? Je, Kisonge hatukuchelewa kuanza mkutano kwa zaidi ya 1 hour nzima? Mtu anahoji kwa nini Pemba wakawa watu wengi? Anasahau kama Pemba walijipanga, foleni ya mwanamke, foleni ya mwanamume. Akifika mimi naitwa Shabakari na Chanjanjawiri mkataba, anaondoka. Mimi ame Masudi na Kamisoni mkataba, anaondoka. Imagine how much you can pack In 1 minute katika hali hiyo. Sasa anayesema kwamba kama tume ina upendeleo aje ule kwenye tume, mchallenge mtu yoyote ule. Nani alizungumza kwenye tume hapa? Wanyoshe mkono watu wote waliozungumza kwenye tume, wanapata bahati. Ali au Khalid au yule bwana yule pale. Wallahi, ulizungumza wapi Khalid? Ali, ulizungumza wapi? Hapa. Kama unajua nambari yako ulikuwa mtu wangapi wewe? Ukenda katika rekodi za tume utajipata umezungumza wapi, saa ngapi, dakika ngapi, kuna picha yako ya video, kuna picha yako ya kawaida, kuna sauti yako na kuna maeneo ambayo umeyazungumza. Everything is there. Kwa sababu watu wengi hawajui. We wanted to have the best kwa nchi hii. Tulitaka tutengeneze kitu ili turudi kwa watu tuwe na hoja. Hatukutaka tutengeneze kitu ili hapa tukuje tubabaike, tu hatuna cha kusema. Kwa hivyo anayesema takwimu ajiulize yeye angetumia options gani. Leo rais hata jana akahojiwa na KTN ya Kenya, anasema tume rasimu haizungumzi uwakilishi wa nchi. Atuambie yeye kachaguliwa na majority ya watu wa nchi hii. Hivi kama si demokrasia, milioni 5 wanawakilisha watu 45 milioni? Kama si demokrasia, milioni 5 wanawakilisha watu milioni 20 walioandikisha? Kama si demokrasia, milioni 5 wanawakilisha watu milioni 8 wanaopiga kura? Wewe unaupataje uhalali? Watu waambie ambao wanabishia takwimu, ni wapi ambapo sampling ilikuwa in millions katika kutafuta kitu chochote kile? Sampling is sampling. Kinachotizamwa ni variables, ile misingi ulioiweka ambayo inaondosha bias, inaondosha upendeleo. Kwa mfano, umeamua we kwamba utamhoji kila aliyepita alovaa kofia kama anataka serikali ya Kiislamu au hataki. Kwa mfano, ikiwa utamuuliza kila alovaa kofia, sampling yako wa ulivyoipangia utakuwa haina bias au itakuwa na bias, kwa sababu imani yako kwamba alovaa kofia atakuwa ustadhi, sawa. Lakini pia pengine una bias vile vile, kwa sababu pengine mtu hakuvaa kofia lakini anataka serikali ya Kiislamu, lakini leo hakuvaa kofia tu, na pengine ndevu kanyoa leo asubuhi tu, hana ndevu leo. Maana kama dhana ni hiyo kwamba kila anayeweka ndevu, anayevaa kanzu. Kwa hivyo ukiweka vitu ambavyo havionyeshi bias ndo unakuwa. Sasa tumeita mkutano hadhara, watu wote wanataka kujizungumza waje culture, wanaandikishwa majina au anakuja mtu mbele, mtu anaelezea bias iko wapi. Lakini mimi hiyo si shangai, kwa sababu ndio njia ya kujaribu kupenya, lakini sifikiri kama ni option nzuri kupenya katika njia hiyo. Lakini kingine takwimu nazungumzia ni takwimu za mabaraza ya katiba. Kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba, tuliambiwa kwamba maoni yatakusanywa kwa wananchi. Baada ya maoni ya wananchi, tutapitisha rasimu ya kwanza. Rasimu ya pili itakwenda kwa mabaraza ya katiba ili kuichangia rasimu. Rasimu hii imebadilika by more than 40% kutoka rasimu ya kwanza. Hoja yao wanasema, mbona katika mabadiliko hayo habari ya serikali mbili haikuonekana?
Tume inasema haikuonekana kwa sababu waliokuja na hoja hiyo kwanza hawakuwa na arguments, lakini pili ilikuwa biased, lakini tatu ambalo ni muhimu, tume ilisema katika hatua ya mabaraza hatuchukui takwimu, sisi sote ni one entity. Tuseme hili baraza la katiba, hatutosema Juma kasema, Abramani kasema, Saidi kasema. Baraza la katiba la taasisi limesema kadha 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 kadha. Na hii CCM walikuwa wanaisema wakati wa baraza kwa sababu walikuwa tayari wanafikiri ita influence. Tulikataa. Lakini la pili, kama issue ni baraza ya katiba, kwenye mabaraza ya katiba kulikuwa na watu 19,000. Let's assume wote hao ni CCM, which was not. Kwa sababu wamo kwenye baraza ya katiba walokwenda wakataka mbili, wakataka kuwe na rais hivyo. Lakini let's assume wote ni CCM. Lakini kama ni baraza ya katiba, sisi Chadema wamekuja na maoni ya watu milioni 6. Wamekuja kwa kanta pale nini tume na maoni ya watu kanta nzima. Mwenye hesabu ya haraka haraka 66, 60, milioni 6 gawa kwa 20,000 unapata ngapi ndani yake? Kwa hivyo let it sink into their brain, izame kwenye akili yao kwamba issue haikuwa kwamba hii system mnayosema mnasema mnataka ibakie, basi hata watendaji wenu wanasema haifai. Pamoja na TRA wamesema tatu, pamoja na Baraza la Makamu wa Rais wamesema tatu, pamoja na Baraza la Mapinduzi hapa mawaziri, makatibu wakuu wamesema tatu, kwa maana ya implication wawakilishi. Sasa hata hii logic ya kawaida tume haisemi kwa wanasheria. Kuna hoja mbili, kuna katika sheria kunasema yako maamuzi mengine yako binding kwako. Kwa mfano, chochote ambacho kimeamuliwa na mahakama ya juu, wewe wa chini kwa kesi inayofanana uko bound kuyafuata. Lakini yako maamuzi mengine ambayo yako nje, tuseme India, Jamaica, nchi ambazo zimetoka na Mwingereza, ni persuasive, zina ushawishi kwako katika mazingira ya kesi inayofanana. Na ndio maana hakuna kitu kizuri katika utoaji wa haki kama kwamba you can predict it, unaweza kuibashiri haki. Haki hautakiwi uende mahakamani uwe hujui maamuzi yatakuwa vipi. Lazima zile options ziwe zinakuja kwa mujibu wa maamuzi ambayo yametangulia. Sasa kutokuja kwa wale ni persuasive, inatushawishi zaidi kwamba huu mfumo haufai, ofisi ya makamu wa rais. Lakini pia kusema kwamba Baraza la Mapinduzi mwaka 2003 walisema mambo 16 ya muungano yaondolewe ni persuasive. Kusema kama tume ya Amina wamesema mambo 16 yaondolewe ni persuasive, inatushawishi. Na hii ndio msingi wa yetu kwamba taasisi ambazo zimekuwa zikisema mambo haya zimekuwa na hoja kwamba hauwezi kusimama katika hali, ndio maana tukashawishika. Sasa lakini na tuwaulize watu wetu, yupo waziri yoyote, mbunge yoyote wanaotaka serikali mbili walokuambieni kwamba haya nitakayoyataja ya muhimu na mtayapata, na kusema kwao, kukataa kwao kusema manake hamjui kama yamo, kwa hivyo nyie mnaona hii inafanana na ile mbili, kwa hivyo hata ikibadilishwa haina tatizo. Wamekuambieni katika rasimu hii Tanganyika na Zanzibar zitakuwa na hadhi na haki sawa, na kwamba sasa hivi yule mmoja ni kaka na yeye mwenyewe ni baba na yeye mwenyewe ni mjomba. Wamekuambieni kwamba rasimu hii ikipita kwamba Wazanzibari watakuwa na haki ya kuajiriwa moja kwa moja katika muungano. Hivi sasa itokezee hisani tu, kwa sababu wafanyakazi wa ajira muungano ni wafanyakazi wa Tanganyika. Je, wamekuambieni kuwa kila ajira ya muungano kutakuwa na uwiano hivi sasa?
Katika kila ajira ya muungano lazima kuwe na uwiano baina ya sisi na wao. Sio kila ajira inajaza upande mmoja mpaka inapita kiasi. Lakini je, wamekwambieni kwamba hivi sasa kuna fursa nzuri zaidi ya Zanzibar kutoka kujihemea, na wakakuelezeni kwa undani namna ambavyo Zanzibar inaweza kwenda kutafuta misaada? Wamekwambieni kwa undani faida itakayopatikana kwa Zanzibar kujiunga katika jumuiya za kimataifa. Wamekwambieni kwamba kwa rasimu hii, kama pana nia nzuri, Zanzibar inaweza kuwa na ofisi yake ndani ya ubalozi wowote wa Tanzania ulioko nje. Wamekuambieni kwa Zanzibar inaweza ikawa na benki yake inasema maslahi ya Zanzibar, na sio kama ilivyo hivi sasa benki ya PBZ kuwa ni benki ya biashara. Benki ya PBZ ni sasa na benki ya NBC. Kuhodhi fedha Zanzibar tunafanya kimagube tu, lakini si kisheria. Wamekuambieni kwamba kwa rasimu hii PBZ itakuwa na uwezo wa kusimamia mabenki ambayo yako hapa, itakuwa na uwezo wa kusimamia bureau de change. Wamekuambieni kwa rasimu hii kwamba tutaweza kusimamia sera zetu wenyewe za kiuchumi ambazo hivi sasa hatuwezi. Lakini pia wamekuambieni kwamba suala la uwaziri ndani ya rasimu limewekwa kwamba kutakuwa na uwiano baina ya Zanzibar na bara. Lakini pia wamekuambieni kwamba nafasi zote za taasisi ya muungano hivi sasa tumesema popote pale kwenye muungano, Mzanzibari mwenyekiti, naibu Mtanganyika. Wamekuambieni kwamba fursa hiyo tutakuwa nayo. Hivi sasa nimekutajieni, watuambie tume gani, kamati gani nyingine iliyokuwa na 50-50 kama iliyokuwepo yetu sisi, ipi? Wameshindaje kwa miaka 50 kufanya hivyo? Na hivi sasa ndani ya rasimu hii tumesema popote pale penye nafasi ya muungano, Mzanzibari katika nafasi ya juu na Mtanganyika. Wamekuambieni haki hizo. Lakini pia wamekuambieni kwamba kuna mambo ambayo wameshindwa kuyatekeleza kwa miaka 50 ndani ya muungano. Na je, utatuzi wake umekuja humu? Wamekuambieni kama kuna utatuzi wa matatizo hayo ya miaka 50? Nachotaka kusema ni kwamba viongozi wetu wametuweka katika ujinga makusudi ili tusielewe tunachokitaka au tunacho haki nacho. Tutoke katika ujinga huo. Tuseme kama hatujui, lakini ujinga una sehemu mbili. Unakujua ukanyamaza kimya, lakini unakujua ukapigana kujitoa katika ujinga. Sasa ukielimika jitoe. Sasa hivi wanakwenda kwenye recess. Watakuja watavunja. Hebu tujikusanye kama wananchi. Unakaa wapi? Nyang'ombe. Wewe unataka tatu? Si watu kule wanasema wanakusemea? Huwezi kujikusanya na wenzako mkawaambia kwamba tunataka mje mtuzungumze kwa sababu tumekupigia kura? Hatuwezi jamani? Kwa nini tusifanye? Tuwaite wabunge wetu, tujikusanye katika njia yoyote ile, tupate tukusanye hata saini, tukusanye hata nini, tuwaite, tuwaambie, je, hichi ndio tulichokutuma au kama tumekutuma ni kipi, au tunataka tukutume kadha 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 kadha. Angalau basi awe na uwezo wa kwenda kusema. Sisemi kwamba wote watakaokuja watasema kwamba wanataka mbili, wanataka tatu, lakini nataka kusema tusitishe uongo wa mtu kusema ndio walivyotumwa. La kwanza. La pili, tumwezeshe yule ambaye anafanya maamuzi aende kule, kwa sababu kuna uamuzi wa kupiga kura, apige kura akijua kwamba huku kuna watu wamekataa mbili, wamekataa tatu. Ajitie kitanzi mwenyewe uchaguzi unaokuja, achague. Maana tusikatae jamani. Issue hii itakuwa ni issue ya uchaguzi mwakani. It will determine.
Sasa hivi wanasema hoja inakuja kushinda Chalinze, kushinda Kiembe Samaki na kushinda Bagamoyo, Kibaha ni dalili kwamba watu wanataka mbili. Lakini wakati huo wanajicontradict, wanasema hivyo, wanasema sera ya serikali tatu haikuwa yao. Sasa unauzaje tatu wakati haikuwa sehemu ya sera yako? Lakini wakati mwingine hizi chaguzi ndogo ndogo hazidetermine. Leta uchaguzi mkubwa hapa, tufanye uchaguzi, watu waone wanataka mbili, wanataka tatu. Lakini chengine ni hii rasimu. Wengi mle ndani wanasema au wanaotaka mbili wanasema kwamba watu wanataka mbili. Simple. Hii ni kamilifu kwa maana ilivyo, inaweza ikatengenezwa. Waipeleke kwa wananchi, wananchi waamue. Ipigwe kura ya maoni, waipeleke hivi ilivyo, kisha waamue. Wasibadilishe kwa sababu hii imetengenezwa kusimama kwa tatu. Ukibadilisha, ukitoa skurubu huku, ukitoa nati huku, haitasimama kama inavyotakiwa. Na mwisho nataka niseme mambo mawili. Hivi karibuni kumekuwa na uchokozi ambapo ustadhi aliuzungumzia hapa wa kusema kwamba ikiwepo tatu majeshi watachukua nchi. Kwa bahati mbaya haya yalikuwa matamshi ya rais, lakini pia waziri kasema hadharani, na bahati mbaya zaidi kachagua pahala pabaya pa kusema. Na nilisema pale mwanzo, katika demokrasia yule bwana asingekuwa waziri tena. Na mimi kama nilivyomwazi nimeandika sehemu nyingi ninazoweza kuandika kwamba Lukuvi hastahili tena kuwa waziri, na nasema wazi wazi. Pili, kachagua pahala pabaya, akaenda kasema pahala ambapo kunajenga dhana mbaya. Kachagua kwenda kusema kanisani against watu wa dini nyingine. Message aliyotaka kuipeleka ni kwamba Wakristo wakatae kwa ujumla wao serikali tatu, kwa ajili Zanzibar itakuwa Waislamu. Hii ya uamsho mie hata hainikeri sana, kwa sababu kuwa mwanachama wa chama ambacho halali ni advantage kwa serikali. Ukisema unapiga kitu cha marufuku, hasa imani kama hizi, watu watakwenda underground. Je, tunataka Muslim Brotherhood? Serikali uamsho ipo, hawaitaki, si waifute? Lakini kabla ya kuifuta, consequences zote zile wazitizame, kwa sababu mambo mengine ni imani ya watu ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo haina haja ya kuhusisha chama cha siasa na kitu gani wakati options zipo. Lakini mimi cha muhimu hapo ninachosema, jamani, watu wasichokozeke. Na asa jambo moja. Na nilisema, niliwaambia kuna wakati kwa nakutana na watu wa Uamsho kwenye baraza la katiba, nazungumza nao, tu mambo mengine hayana ulazima. Katika vita hivi unawataka Waislamu, unawataka Wakristo. Sasa na Waislamu wanataka Wakristo na Wakristo wanataka Waislamu. Haina haja ya kuleta mgongano. Hapa Zanzibar kuna Wakristo, lakini wanaumwa na Zanzibar. Kwa hivyo kwa Muislamu Zanzibari, kwa nini ucontradict Wakristo? Hal kadhalika wewe kwa Mkristo, kwa nini wa contradict Waislamu? Hakuna upande mmoja utakaoshinda kura peke yake hapa Tanzania. Zanzibar possible, lakini Tanzania haiwezekani. Sasa mambo mengine hayana lazima. Nilikuwa nataka nitoe wito mmoja. Tushamlani Nyerere kiasi cha kutosha, lanatullah. Itoshe. Tuwakurubie wengine. Tusiendeleze mambo mengine ambayo tutawapoteza wale ambao tunataka wawe na alliance yetu.
Hilo la mwisho kabisa, ningependa tuondoke na mtizamo na msemo mmoja, na ningependa kama hii tutachukua kama ni msemo wetu kila mara turudie, ili kuepuka ubaguzi, chuki, ghamidha ambazo zimekuwa zikijitokeza. Haifai, haitusaidii kuendeleza chuki. Tukianza kuulizana wewe katoka wapi, wengine yeye tukazaliwa hapa Zanzibar, hata babake hajazaliwa hapa. Tukianza leo kuulizana wewe unatoka wapi, kwa nani alisema watu wa rangi fulani tuwepo hapa? Kwa nani tukasema watu wa kabila fulani wapo hapa? Tukubali na ukweli kwamba Zanzibar ni kisiwa. Muhimu yule anayetaka Uzanzibari au take Uzanzibari, na wewe ukubali Uzanzibari wako. Nataka tuondoke na wito mmoja. Zanzibar ni moja na ni yetu sote. Zanzibar ni moja. Asante.
Asante. Mtoa mada ambaye kachukua zaidi ya saa moja kidogo, lakini nilimwachia kwa sababu nisiharibu ile utamu. Tulizungumza mwanzo kwa wale ambao walikuwa wamechelewa kwamba tungependelea kuiwasilisha mada ya pili alafu tuchangie, lakini inaonekana kwamba sivyo hivyo, kwa sababu ni mada mbili ambazo tukichangia kwa pamoja zinaweza zikaharibu ile nini wenyewe. Kwa hiyo natoa wazo kwamba tunaichangia hii kabla ya mada ya pili, kwa sababu mada ambazo mbili zilikuwa tofauti kidogo, na tutatoa muda mzuri tu, muda wa dakika 45 za kuchangia hii mada. Tunaomba tu kwamba uwe wanasema nye shortly but clearly, maana kwamba kwa ufupi, usilete tena mhadhara, tunatosha watu wawili tuliochagua leo. Isipokuwa kuna chengine ambacho nataka niongezee kabla ya kutoa fursa katika zile Sheikh Ali ambayo alikuwa amemalizia swala la fitna. Kuna watu ambao wanajenga fitna kutugomanisha Wazanzibari, tuwe nao macho kweli kweli katika hilo. Mtu anaenda kuuliza katika bunge, mimi nataka mkataba wa muungano wa Unguja na Pemba. Inna lillahi ilaihi. Hasa jawabu tunamjibu kwamba huwezi kupata mkataba huu kwa sababu hawakuungana, hawa ni wamoja tangu mwanzo. Mkataba huo haupo kama ule tarehe ngapi? 26 mwezi wa 4, ule ndio kuungana, watu walikuwa tofauti. Lakini Pemba na Unguja maisha hupati kwa sababu ni wamoja. Sawa. Kwa hivyo mkataba usipate tabu bwana, wala usiulize katika bunge, haupo. Sawa sawa, utakaposema mkataba, nataka mkataba ulioungana na mkono na mguu, huwezi kupata mkataba kwa sababu ni mwili mmoja. Sasa tunaendelea katika michango, tunatakiwa kwamba tuwe pamoja katika hilo hapo. Njia ya mchango nadhani ya wepesi ni kunyosha mkono. Tukichukua sasa hivi kuandika itachukua muda mrefu. Nyosha mkono. Naona ndugu yangu pale, ukija hapa unataja jina lako na unatoa mchango wako. Sawa, jina ni muhimu sana.
Kwa jina naitwa Ramadhan Rajabu Mnubi, natokea shehia ya Sebleni, eneo la Sebleni. Mimi nilifika tangu mwanzo wa kongamano letu hili na nimepata mengi tu yaliyozungumzwa pamoja na mtoa mada aliwasilisha mada mbili. Mada ya mwanzo ni hoja kwa nini serikali tatu zinawafaa Wazanzibari. Na mimi nilitaka kuzungumzia katika hoja hii ya mwanzo kabla ya hii ya pili ambayo pale mwenyekiti amezungumza, tutaweza kuiendelea na muda wa baadaye. Tukiangalia tume ya Mheshimiwa Warioba, wengi wetu tumepata takwimu zake, maelezo yake, viongozi mbalimbali waliojaribu kuchukua dhamana hii ya kuelezea takwimu za tume ya Warioba.
Samahani bwana kidogo. Nilisema utangulize jina kidogo, angalau tujue tulikuwa na njia. Kasema haya basi, nao inshallah. Asante, endelea.
Mimi nilitaka kuendelea katika hizi takwimu za tume ya Mheshimiwa Jaji Mstaafu Warioba. Tume ilitoa takwimu kama nitakavyoelezea.
Watu 47,820 ndio waliotoa maoni yao kwa njia ya mdomo, ni sawa na asilimia 13.6. Watu hao walikerwa na muundo wa muungano, hivyo wakauzungumzia kwamba wao mapendekezo yao hawautaki. Na watu 303,844 sawa na asilimia 86.4 muundo huo wa muungano hawakuwa na shaka nao, yani hawakuwa na tatizo nao. Lakini tunasema huu muundo wa Jaji mstaafu Warioba umekuja na mambo mengi, hasa kwetu sisi wananchi. Mpaka hivi sasa hatujui nini hatima ya hasa ya huu muundo na mchakato mzima kule katika Bunge la Katiba. Mheshimiwa Warioba anasema kwamba wananchi wa Tanzania bara ni asilimia 61.2 walisema wanaungana na muundo wa serikali tatu, na asilimia 13.6 walikerwa na huu muundo. Lakini lengo sio kubomoa, lengo ni kutengeneza hii rasimu ya katiba iwafae Wazanzibari pamoja na Watanzania bara. Ndio maana katika tume yake akapendekeza kuna mambo lazima yaingizwe katika hizi swala la serikali tatu. Nitazungumza kupitia nakala ambayo imetolewa na gazeti la serikali.
Mheshimiwa, dakika zako ni 5 tu, kwa hivyo umebaki na dakika kama 2. Naomba kidogo ufupishe tupate kile hasa ulichokusudia hasa.
Sawa mwenyekiti. Ningependa kuendelea kidogo kwamba huu muundo wa serikali tatu ni maoni vile vile ya Mheshimiwa Jaji Warioba, na haya maoni tuseme tusiyabeze, tuyapokee, na sisi ndio watu wa mwisho wa kuyapokea haya maoni kwamba serikali tatu inatufaa Wazanzibari au haitufai, ama tuendelee na serikali iliyokuweko sasa hivi, serikali ya shirikisho ya nchi mbili, yani Zanzibar na Tanzania bara. Hivyo basi, kupitia kongamano hili tunasema kwamba muundo utakaotufaa ni sisi wananchi, upi tuchague, wa serikali tatu ama serikali mbili. Lengo letu sisi ni kuwa kitu kimoja Wazanzibari. Tusiseme kwamba tutabomoa, maanake ukishabomoa tunalala nje, lakini tukisema tujenge kwamba tutalala ndani. Tukipitia hizi serikali tatu zitatukomboa Wazanzibari sote, huo ni uhakika kabisa. Lakini vile vile kupitia hizi serikali mbili katika hii rasimu mambo saba bado kwetu sisi Wazanzibari yanatubana, yapunguzwe kama inavyoonyesha hii rasimu katika haya mambo saba: katiba, mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulinzi na usalama wa Muungano wa Tanzania, uraia na uhamiaji; namba 4 sarafu benki kuu; namba 5 mambo ya nje; namba 6 usajili wa vyama vya siasa, ushuru; namba 7 ushuru wa bidhaa na mapato yasiyo na kodi yatokanayo na mambo ya muungano. Jamani, haya bado ni mambo mengi katika serikali mbili, hasa kwa sisi Wazanzibari. Lazima angalau yabakie mawili tu, uraia na uhamiaji yatoke, namba 4 sarafu na benki kuu zitoke, mambo ya nje yatoke, usajili wa vyama vya siasa vitoke, namba 7 ushuru na bidhaa na mapato yasiyo na kodi yatokana na mambo ya muungano yatoke. Hapa kidogo ndo tutapata afueni angalau Wazanzibari, tutaanza kutanua hizi mbavu zetu. Lakini tukisema tuendelee na mambo haya saba katika serikali mbili, bado Wazanzibari hatujapatiwa fursa katika hii rasimu.
Asante, asante sana, tunashukuru.
Asante.
Mkono nyuma kule, mtu aliovaa kofia, alafu na kabisa hapo aliovaa kofia rangi kijani. Wote waliovaa kofia hapo. Tuanze hapa kwanza. Nyuma kule mkono. Wa alaikum salam.
Mie sina mazungumzo marefu sana, isipokuwa
Jina.
jina langu mimi Dr. Salum Abdallah Amur, ni wakili wa kujitegemea. Na swali kwa ndugu yangu Sheikh Ali Saleh ambaye wengi sisi tunamfahamu kama vile vile ni mwanataaluma mambo ya sheria. Swala hili litaweza kutusaidia pengine sote hapa tulipo. Swali lenyewe nakuja hivi. Nilipata kusikia mimi kwamba kauli ya Waziri wa Sheria na Katiba wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pale ambapo alisema kwamba kisheria Jamhuri ya Watu wa Zanzibar bado ipo. Sasa swali langu linakuja hapa, ikiwa kauli hiyo ni kweli kwamba kisheria Jamhuri ya Watu wa Zanzibar bado ipo, sasa sisi Wazanzibari tunazunguka zunguka nini wakati jamhuri yetu ipo tayari? Sikuichagulia tu viongozi tukaendelea na shughuli zetu? Hilo ndo swali langu. Asante sana.
Asante. Haya, nachukua kofia rangi kijani na ustadhi wa mwanzo kwanza, ndio tulionyesha mwanzo kabisa, alafu nitakuja kuangalia inshallah.
Jina langu naitwa Abdul Latif Talibu Khamis, natokea Fuoni. Mimi sitakuwa na mengi kama mwenzangu aliyomaliza dakika 5, ila nitakuwa na machache tu. Moja ya hoja zinazotolewa katika Bunge Maalumu la Katiba kwa wenzetu, wanasema kwamba muungano wa serikali tatu unaweza ukauvunja huu muundo uliopo, yani muungano unaweza ukavunjika kwa serikali tatu. Sasa niwaambie kitu kimoja tu wenzangu, swala la muundo si swala ambalo linaweza likauvunja muungano. Kuna asiyejua kama Sudani ilikuwa ni nchi moja, lakini sasa hivi Sudani imegawika, ni Sudani ya Kusini na Sudani ya Kaskazini. Mwanzo kulikuwa kuna muungano? Mwanzo kulikuwa kuna muungano, ilikuwa ni nchi moja, lakini imevunjika. Kwa hiyo swala la muundo wa muungano si swala la kusema kabisa kuwa muungano unaweza ukavunjika. Muungano unaotufaa Wazanzibari ni muungano wa serikali tatu pekee ambao unaweza ukaboresha maisha ya Wazanzibari na maisha ya Watanganyika. Lakini labda niseme swala la pili jingine, swala la ukosefu wa amani ambalo pia wanasema kuwa ni moja ya changamoto zinazoweza kupelekea kuvunja kwa huu muungano. Sasa tujiulize maswali ya msingi. Kuna nchi ngapi duniani hazina miungano lakini amani hazina? Iwaje leo kuwa na muungano wa serikali tatu katika nchi yetu ndio sababu ya kuvunja huu muungano? Lakini labda mimi niwaambie kitu kimoja tu kwamba madamu Tanganyika washaanzisha movement ya kutaka kudai nchi yao, hata kama wao watasema walazimishe serikali mbili kufanya wanavyotaka, iwe itakavyokuwa, lazima Tanganyika nao watadai nchi yao. Tanganyika watakapoanza movement za kudai nchi yao, basi tujue wazi kwamba muungano utavunjika. Sasa ili kuimarisha muungano wetu uendelee, ni vyema na busara kukubali mawazo ya wengi kuuboreshwe katika muundo wa serikali tatu na sio serikali mbili kama wanavyotaka. Asante.
Asante. Naam. Mbele hapa.
Abdalla Hassan, na mshukuru sana mtoa mada Bwana Ali, lakini mimi wasiwasi wangu na nadhani Wazanzibari wengi tuna wasiwasi huo kwamba sisi ni kama ni nchi Zanzibar. Kwa hivyo katika lile baraza la kutunga kutengeneza hii rasimu ya katiba, inaonekana sisi tumeondoka kama taasisi, hatukuondoka hapa kama ni nchi. Sasa nina wasiwasi kwamba hizi taasisi na hali tumeishaiona huko katika ile baraza kwamba kila mmoja akenda na lake, na hizi ni nchi mbili ambazo zimeungana. Kwa hivyo kulikuwa na busara kwamba tunaondoka hapa kama ni nchi. Sasa hivi tukiondoka hapa kama taasisi, kwa hivyo Wazanzibari hatuna uwakilishi kule wa maana. Na hata hivyo katika kuteua hawa wabunge pia hakukuwa na sifa maalum ambazo zingewakilisha watu wakawa wenye busara na hekima na kuelewa ile sheria na mambo ya katiba. Kwa hivyo hili Bwana Ali linatupa wasiwasi kidogo. Kwa hivyo ngeomba mimi utuelekeze vipi Wazanzibari uwakilishi wetu kule, Tunawakilishwa na nani kuhusu nchi yetu? Asante, na nimemalizikia hapa.
Asante sana, asante. Haya, nageukia upande huku nafasi nne. Kwanza naam, ndugu yangu kule wa mwisho alionyesha mkono na ni kama mwenye nywele ndogo kidogo pale mwisho mama, naam, utaanza mwanzo, alafu kijana rangi nyekundu hapa, alafu tazama kina mama hapo kwanza. Naam, ndio bwana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Rajab Juma Omar kutoka hapa hapa wilaya mjini, jimbo la Jang'ombe. Swali langu nilikuwa nataka niulize juu ya kuhusu, tumeambiwa kwamba tutakapopata serikali zetu tatu, yani kila upande mmoja wa muungano utakuwa na uraia wake. Zanzibar kutakuwa na raia wake na Tanganyika kutakuwa na raia wake. Sasa nilikuwa nataka nipate ufafanuzi juu ya uraia wetu sisi Wazanzibari. Kuna Wazanzibari ambao kwamba ni wazaliwa, ni wa asili, lakini kadri tunavyokuwa tunaendelea katika huu muungano wetu, kuna Wazanzibari ambao tayari tumesha share na ndugu zetu wa Tanganyika. Kuna vizazi hapa katikati vimepatikana ambapo kwamba upande mmoja wa mzazi unatoka Tanganyika, upande mmoja tushakuwa na Zanzibar yetu. Hivi vizazi ambavyo vimekuja hapa katikati hapa, ambapo kwamba mzazi mmoja akatoka Tanganyika, mzazi mmoja akatoka Zanzibari, tupate ufafanuzi ni yupi halisi atakuwa ni Mzanzibari, na hivi vizazi hivi hapa ambapo kwamba yani pande, yani damu yake imetoka pande katika, yani katika wazazi wawili kutoka pande mbili hizi, uhalali wao au ule sheria, yani kisheria iko vipi juu ya swala zima la ule kupata ule uhalisia wao, yani wa uraia wao wa Zanzibar, kwa sababu unaweza kusema pengine kuna tafsiri, yani nataka niulize kuna tafsiri ngapi ambazo kwamba zinamhalalisha huyu ni Mzanzibari, kwa sababu tunakokwenda kwamba tunaenda kwamba tunataka tujijue kwamba Zanzibar na uraia wetu, na kama
Imeeleka, asante sana, imeeleka kama anaingia.
asante sana sana.
Shukran, asante sana. Jirani yako pale. Jirani yako mbele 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 hapo. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa jina anaitwa Asef Ahmed Omar, natokea Fuoni. Mimi nina swali moja, labda itakuwa kwenye meza kuu hapo ama la Wazanzibari wote. Hii tume imechaguliwa na rais ambayo imewasilisha maoni, ambayo imetaka maoni kwetu sisi na tumeyapeleka maoni yetu. Sasa kile kinachojadiliwa bungeni kati ya serikali mbili au serikali tatu, ya serikali mbili yanawasilishwa maoni ya nani? Je, hapa haoni haja rais kuliondoa baraza ambalo linajadili rasimu sasa hivi ya pili, kurudi kwetu sisi wananchi tukaulizwa ni muundo gani ambao tunaotaka tukaupigia kura sisi? La pili, nilimsikia sana Mheshimiwa Mwinyi Haji Khairi alizungumza sana kwamba hao wanaodai mamlaka kamili Zanzibari, wao wanasema sarafu iwe yao, akasema wawe na kiti chao Umoja wa Afrika. Lakini je, tukimuuliza wewe hutaki na huu umoja huu, au hutaki uwe na kiti chako cha Umoja Mataifa, au hutaki uwe na mamlaka yako kamili? Jawabu atakupa kwamba anataka, lakini kwa nini uwasilishe maoni kule kwamba unataka serikali mbili na sio tunataka sisi wananchi? Mimi yangu ni hayo.
Haya, asante sana. Inaonekana kidogo mawasiliano kule na tabu. Haya, tumesema tunachukua watu wanne huku, watatu hao bado nafasi moja kwanza kabla ya kwenda kwingine. Akina mama mnaweza mkasimama, mnaweza mkaandika pia, tunakupeni uhuru. Tuitumie fursa. Naam, upande huu kule kijana pale.
Kwanza nilikuwa na swali kwa Sheikh Ali Saleh pale.
Swali langu la kwanza nilikuwa naulizia kuhusu yale maoni yaliyotolewa na mabaraza ya tume. Maoni yale naona ndio yamekuwa mtetezi mkubwa kwa upande wa serikali mbili. Kwanza nilikuwa tunataka kujua uhalali wake. Maoni yale wamesema ni karibu ya 54% wametaka serikali mbili, na ndio kigezo chao wanachosema kuwa serikali mbili ndio iliyotakiwa na watu wengi ndani ya Tanzania hii. Kwanza tunataka ufafanuzi juu ya swala lile pale la maoni ya mabaraza ya tume ambayo wamesema wenyewe yametupwa. Pia kama yale maoni yale ndio yametoka vile, kulikuwa kuna uhalali gani ya maoni yale kwanza? Jengine la pili, kulikuwa kuna uhalali gani wa maoni yale kutoka? Na yalikuwa rasimu ya kwanza tayari imetoka imesema kitu cha kujadiliwa ni serikali tatu, na wao wameenda kujadili serikali mbili. Kulikuwa kuna uhalali gani wa kujadili maoni yale pale? Kwa hiyo langu mimi mpaka sasa hivi ni hayo hapo. Nilikuwa nataka kujua ufafanuzi juu ya swala hilo hapo. Asante.
Haya, asante sana. Sasa kwanza tuje kule nyuma, kijana katikati pale, alafu na maalim pembeni kule.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Alai Muhammad Saidi, natokea Mpendani. Nimefuata mwaliko wa Jumaza, Jumaza ambao ni jumuiya ya maimamu na sisi ndo maamuma. Sasa ningefurahi kama kuna jambo moja la Sheikh Ali ndo ningeliendelea kwa upande wake, lakini sisi kwa bahati mbaya Waislamu tunaona kila kitu wanachokifanya wenzetu ni bahati mbaya. Lakini kama utamsikia Lukuvi alizungumza hivi, sijilaumu na sitorudisha maneno yangu popote na hakuna yoyote wa kunizuia kusema lolote. Hasa kwa maana hiyo sisi tunatizama tu kama yeye ni waziri, lakini tukitizama kwa upande mwingine imeshadhihirika ile chuki ya dhahiri shahiri, ambapo kama sisi Waislamu tuchague moja, tuchague kama Mwenyezi Mungu anasema uongo ambao sio kweli wala sifa hiyo Mungu hana. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu hasemi uongo, ina maana wao ndio waongo. Hasa kwa maana ya kwamba wengi wetu tulikuwa tunatizama ule midahalo, walikuwa kuna wengi ambao wanakasirika kwa nini Nyerere analaaniwa. Lakini ukichukulia sisi kama Waislamu kumlani Nyerere sio ombi, ni amri katika dini. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina kafaru wa matu wa hum kufaru ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in. Ina maana kutokana na aya hii, yoyote ambaye hatomkufurisha kafiri ametoka katika Uislamu. Ina maana kwamba mimi ujio wangu hapa kuja, nimekuja kwa vile nimeitwa na jumuiya ya maimamu Zanzibar. Ina maana kama ni jumuiya ya maimamu, mimi ni maamuma, na ningeomba kwa upande wa jumuiya wakiitumia vizuri nafasi ya jumuiya angalau kuunganisha maimamu, na alhamdulillah asilimia nyingi tunaswali. Kwa hiyo ingekuwa nafasi nzuri kama jumuiya inakubalika, maimamu wakafuata maamrisho ya jumuiya. Kwa maana ina maana ujumbe wa siku moja tu Ijumaa tutaenea kwa Zanzibar nzima. Lakini kwa bahati mbaya jumuiya ipo, maimamu hawamtambui. Na kai naweza kumuuliza Sheikh Hamisi, labda pengine katika jimbo letu la Mpendae maimamu wangapi wanakujua kama wewe ni mwenyekiti wa jumuiya ya Jumaza? Kwa hiyo tutapata jawabu kama kumbe hata sisi hatutambuliwi. Ina maana kwa bahati moja au nyingine, nakumbuka maeneo ya Forodhani Bwawani, huyu wakafu huyu wa Mji Mkongwe, ilipokuwa kila mmoja anasimama kusema rasimu hii bahati mbaya, bahati mbaya, yeye alisema tusifikirie ni bahati mbaya, hawa wamefanya maksudi. Lakini tunajaribu kujikalifisha nafsi zetu kutaka kuamini uongo ni ukweli. Sasa nauliza swala moja, kama sote ni Waislamu, yeye katika meza yetu ile tumekuchukua nukuu tofauti, lakini itakuwa msahafu hamna, lakini sote tunakubali kama Qur'ani haisemi uongo. Kwa hilo tunakubaliana? Ikiwa tunakubaliana kwa hilo, Qur'ani haisemi uongo, kwa maana hiyo kama ilivyokuja aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, tukaambiwa tumswalie mtume, na kwa aya hii tunafanya maulidi, ina maana na amri ya kumlani Nyerere sio ombi, ni amri.
Bado dakika mbili, bado dakika mbili. Naam.
Na miongoni mwa mambo 10 ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu ni kutomkufurisha kafiri. Yako 10 hayo. Lakini kwa bahati mbaya maimamu wetu ni wavivu, samanini, kwa sababu hata wao 10 waliobashiriwa pepo mnataja wanne tu, baadaye mtasikia wa sitatul baqin, inakuwa muda hamna. Ina maana leo inakuwa hata katika Waislamu wa hapa tunajua vitenguzi vya swala, vitenguzi vya zaka, vitenguzi vya hija, masharti ya zaka.
Lakini vitenguzi vya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah hatuvijui. Kutokana na hili ndio utaona leo Muislamu analazimisha hoja kama kusema yule kakosea. Hajakosea. Ukisema kakosea, ina maana Mwenyezi Mungu ni mwongo, na hiyo ni sifa ya muhali kwa Mwenyezi Mungu. Ina maana kasema kwa kujijua, na nukuni nayo anasema hatojilaumu popote, hakuna yoyote atakayemzuia kusoma anachokiamua yeye. Kwa maana hiyo namalizia
Aya, muda umekwisha. Muda umekwisha. Naam.
kwa kusema tujaribu tuwe wa kweli na tuamini Mwenyezi Mungu anatuambia nini.
Naam. Haya, asante sana.
Hawa hawana nia njema na sisi.
Asante sana, asante sana.
Salamu alaykum warahmatullahi.
Shukran. Mtu wa mwisho tunampa mtu wa mwisho, alafu tutampa kwanza mtu wa mada aanze kupunguza yale majabu. Na huyu mtu wa mwisho kwa sasa hivi sasa.
Asalamu alaikum.
Nakuona, amekuona mzee. Asalamu alaykum salaam.
Mwenyekiti, kwanza na mimi nishukuru kwa kupata nafasi hii ya kuzungumza. Jina langu naitwa Dadi Kombo, natokea Magogoni. Mimi nafikiri